Hivi ndivyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alivyofikishwa Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam Julai 20, 2026, ambapo siku moja kabla chama chake cha Chadema kilitoa taarifa kwa umma kwa kuandika: Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kutaarifu umma kuwa tarehe 20 Julai 2026 Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam kutakuwa na kesi inayomhusu mwenyekiti Tundu Lissu. Kesi hiyo ya kikatiba inahusu haki za mawakili kutopewa vikwazo na mamlaka za magereza kukutana na wateja wao, ikiwemo haki ya faragha na kutosikilizwa kwa mazungumzo baina ya mawakili na mteja wao. Kesi hiyo itaanzia saa 3 asubuhi. Imefunguliwa na mawakili baada ya mamlaka ya magereza ya Ukonga jijini Dar es Salaam kukataa mwenyekiti kupewa faragha ya kuzungumza na mawakili wake. Chama kinaomba wapendwa haki na demokrasia popote duniani kufuatilia kesi muhimu inayohusu haki za wafungwa na mahabusu. Taarifa hii ilitolewa Julai 19, 2026 na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Brenda Rupia. Kinachoendelea tutakuja kukujuza hapa, lakini tumejuzwa kwamba kesi hii imefunguliwa na mawakili wa upande wa Tundu Lissu wakilalamikia mamlaka za magereza kutopewa nafasi ya kukutana na kukaa faragha kuongea na Tundu Lissu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.